Mgeni rasmi, vile vile tunaishukuru serikali yetu chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kufanya mabadiliko kadha wa kadha katika sheria zinazogusa waajiri, mathalan ile inayoratibu ajira za wageni, Non-Citizen Employment Regulations Act, kwa kuongeza muda wa vibali vya kazi kutoka miaka 5 mpaka miaka 8 kwa wale ambao wameajiriwa, na pia kuanzisha mfumo wa kielektroniki wa kuomba vibali hivyo. Hii imepunguza ucheleweshaji wa kutoa vibali hivyo kwa waajiri. Wote tunafahamu kuwa serikali ilitoa kima cha chini cha mshahara kwa sekta ya umma na mchakato wa kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaendelea, na Chama cha Waajiri Tanzania tumewashirikisha waajiri wote kwa kusikiliza mawazo yao. Tulifanya vikao vya awali na waajiri walihudhuria vikao hivyo, na pia na kuna wengine wawakilishi walikwenda katika vikao vile pamoja na kamati maalumu ya kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi na mawazo yao wameyatoa. Waajiri tunatarajia kuwa kima hiki cha chini kitaboresha maisha ya Watanzania, ila pia kitahakikisha uendelevu wa sekta binafsi kwa kuzingatia uwezo wa waajiri mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhima ya mkutano huu ni kuboresha sera za fedha na za kodi ili kuongeza tija na kuchochea ukuaji wa sekta za kiuchumi. Dhima hii inabeba dhumuni na ujumbe kuwa sera za fedha na za kodi zina athari katika kuongeza tija na ukuaji wa sekta za kiuchumi. Baada ya kusikiliza hotuba ya bajeti ya mwaka huu ambayo imeainisha mipango mbalimbali ya serikali katika kuchochea kasi ya ukuaji uchumi na kuongeza tija katika sekta za kiuchumi ili kuongeza ajira kwa vijana. Sote tunaamini kuwa sera zetu za fedha na kodi zina nafasi kubwa katika kuchochea kasi ya maendeleo. Hivyo basi, nitoe rai kwa waajiri. Tutumie mkutano huu kutoa mapendekezo na maoni juu ya yale yaliyopendekezwa na serikali kwa mwaka wa fedha ujao. Mheshimiwa mgeni rasmi, waajiri tumefarajika pia katika dilio, tumeona kwamba kuna mswada unaonyesha uwiano wa uchangiaji katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, kwani italeta usawa katika uchangiaji kati ya sekta binafsi na ya umma. Lakini pia pendekezo la kutoa unafuu na hamasa kwa waajiri ambao wanatekeleza programu ya mafunzo ya tarajali na uwanagenzi kwa kushirikiana na TAESA. Chama cha Waajiri kimekuwa mstari wa mbele kusisitiza waajiri kutoa fursa kwa vijana wetu ili kupunguza changamoto ya ukosekanaji wa ujuzi kazini.